Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi na murwa ya wewe kukupatia habari, burudani, lakini pia matukio mbalimbali. Karibu katika mwendelezo wa habari hizo. Na leo tupo katika ulimwengu wa burudani zaidi. Unajua ni kwa nini Baba Levo mpaka sasa hayuko na mwanamke aliyekuwa akiishi naye? Chanzo ni nini na kwa nini imevunjika ama mahusiano yao yamevunjika? Ilikuwaje? Ungana nami sambamba leo. Baba Levo kafunguka mwanzo mwisho. Nimekusogezea jirani maneno ya Baba Levo akizungumza katika hili. Nadhani tukiachilia mbali utani ambao huwa Baba Levo anauweka katika mitandao ya kijamii, leo amezungumza fakti kubwa sana ambayo mi mwenyewe kidogo ime make sense. Sawa, tumezoea na pumba nyingi sana, lakini nimekuja kugundua mwamba akili ipo na iko vizuri kabisa. Ni mtu ambaye pia anazingatia misimamo yake binafsi, anaheshimu misimamo ya watu wengine, lakini pia amekuja kulikoroga bwana mwishoni kama kawa akachomekea mahusiano yake mapya. Kwa nini ameamua kumove on haraka sana? Pia nitakujuza hapa hapa kupitia Hatua TV. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV. Bonyeza maandishi yameandikwa subscribe kulia kwako, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia sehemu imeandikwa all notification. Baada ya hapo utakuwa unafungua taarifa zote na kujulishwa kila video inayopandishwa katika ukurasa wa Hatua TV. Jambo la msingi ambalo hutakiwi kulisahau, kule Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Tu follow na tuta follow back, then utazidi kujua mahabari moto moto kama haya kina Baba Levo kutengana na mwanamke ambaye alikuwa akiishi naye maarufu kabisa kama Mama Ruby, ambaye amejidai naye, kazurula naye maeneo mengi, amekuwa akihafan maeneo tofauti tofauti. Sasa ameeleza sababu kadha wa kadha ambazo zina make sense na ni dhahiri kabisa kwamba hata ungekuwa wewe ingekuwa ngumu kuzivumilia. Kwanza kabisa aliweka wazi kwamba kuna utofauti wa dini kati yake yeye na aliyekuwa mchumba wake ama mzazi mwenza Mama Ruby, ambalo alisema yeye kwake haikuwa tatizo kubwa sana kwa sababu anasema nilitamani kumuoa tangu mwezi wa 6 mwaka huu ndio nilitaka tufunge ndoa, lakini ikawa ni issue. Alisema yeye hatoweza kubadilisha dini na ndio jambo kama hilo. Anasema angekuwa ni Muislamu kweli, kwa sababu anasema mimi ni Mkristo na yeye ni Muislamu, na anasema angekuwa ni Muislamu kweli ambaye tunafahamu ana hofu ya Mungu na anasali, anamwogopa Mungu, mimi nilikuwa radhi kabisa kuishi naye katika imani hiyo ya Kiislamu. Lakini inakuwa ni ngumu mtu anakutoa katika Ukristo alafu kiangalia yeye mwenyewe hajasimama katika nguzo za dini ya Kiislamu. Anasema hiyo ikawa ngumu kidogo. Anasema sasa baada ya hapo nikasema sawa, kwa sababu sisi tumeshakubaliana tutaishi hivi bila ndoa. Anasema kitu kingine ambacho kilikuja kutibua kila kitu, anasema akaenda akazuia yeye kupata mtoto wa pili, kwamba alisema yeye hatokuwa tayari kuzaa tena mtoto mwingine nje ya ndoa, anatosha Ruby ambayo ameshamzaa, hivyo hatokuwa tayari tena kupata mtoto mwingine bila ndoa. Anasema hii ndo ikawa kigezo cha yeye kuona hapa ni ngumu na inakuwa ni issue ngumu sana kuendelea kuishi na mahusiano ya namna hii. Lakini tulipomuuliza kwamba vipi yeye kwenye kubadilisha kuwa Mkristo, Baba Levo aliweka wazi kwamba ilikuwa ni ngumu, ilionekana kabisa kwamba yeye hawezi akabadili dini kuwa Mkristo, na ni kitu ambacho kiuhalisia alikisisitiza hawezi, na mwenyewe nikaona ni ngumu kwa mimi pia kuchange kumfuata katika imani ya Kiislamu ambaye hata yeye mwenyewe hajasimama vema katika imani hiyo. Kiuhalisia kulikuwa na sintofahamu kubwa ya tofauti za dini kati yao ambazo zilitumika ama zilihusika na kuhusishwa kama ni kigezo cha wao kutengana, jambo ambalo kiuhalisia limegusa hisia za watu wengi sana. Watu wengi wamefikiria juu ya jambo hilo kwamba inakuwaje wanatengana katika tofauti za dini. Sasa sambamba na hilo, Baba Levo akaweka wazi kwamba tayari yupo katika mahusiano na mwanamke mwingine wa kizungu, jambo ambalo inaonekana why, mbona ame move on faster sana. Inaonyesha kabisa kwamba labda na yeye alikuwa na maandalizi ya kuachana na mpenzi wake ama mchumba wake huyo ambaye ndiye aliyekuwa mahususi kabisa kwa ajili ya ndoa yao. Sasa yeye alisema kwanza ana uzoefu mkubwa wa wanawake kama huyo aliyekuwa akiishi naye. Anasema yeye amekutana na wanawake tofauti tofauti ambao kwa namna moja ama nyingine pia wameshare moment tofauti tofauti. Hivyo baada ya kuzuiliwa Yani mke wake mtarajiwa ambaye alitarajiwa kuwa mke, baada ya kumzuia kubadili dini, lakini pia kutokuwa tayari kumpatia mtoto mwingine, alijua namna gani ya kudeal, na anasema mpaka ikafikia hatua akasema sasa imekwisha na tuishie hapa, kila mmoja akachukua 50 zake. Ila kuhusiana na huyo mwanamke wa kizungu amesema ni serious, yupo mwanamke wa kizungu ambaye anazungumza Kirusia, yani ni mtu wa Urusi anazungumza Kirusi, na anasema huyo yeye atakuwa naye katika maisha yake, na anasema kama itatokea kumuoa basi atamuoa, kwa sababu kwanza ni Mkristo mwenzie ambaye yeye mwenyewe anaamini kwamba anaweza akawa naye kwenye maisha na maisha yakaendelea. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa nini Baba Levo ameondoka katika ndoa yake, I mean katika uchumba na mzazi mwenza Mama Ruby na kwenda kuwa mwenyewe. Lakini si hivyo tu, bado alitusisitiza. Nikikumbuka katika harusi ya Nandy, moja ya swali ambalo tulimuuliza Baba Levo ni juu ya lini anatarajia kufunga ndoa, kwa sababu tunafahamu anaishi na mwanamke ambaye ni mtoto wa watu na anaishi naye bila ndoa. Je, ni lini anatarajia kufunga ndoa? Alisema yeye hatomuoa kwa sababu ana mpango wa kuoa mzungu. Alipomuuliza kwa nini na mtu umeishi naye muda mrefu, akasema sasa mimi sitomuoa yeye kwa sababu sio mzungu. Lakini kumbe hakufafanua tu, kuna swala nyuma ya pazia kwamba tayari imefikia wakati yeye na Mama Ruby wamekubaliana kwamba inatosha na maisha mengine yaendelee. Swali linarudi kwetu sisi ambao aidha tupo kwenye ndoa au tunaelekea ndoa. Maamuzi ambayo Baba Levo ameyafanya ni sahihi au ambayo ameyafanya Mama Ruby ni sahihi? Kiuhalisia, miongoni mwa vitu ambavyo wengi huwa tunavizingatia katika maisha ni maelewano ndani. Kama hakuna maelewano, hata kutengeneza ndoa pia inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu kunakuwa hakuna maelewano ya pande zote mbili. Kila mmoja anakuwa anavutia kwake na huyu mwingine akivutia kwake. Sambamba na hilo, Baba Levo katika interview ambayo amefanya na Wasafi Media hakuacha kuzungumzia ubora wa ndege ambazo Diamond Platnumz amezinunua, ujio wake nchini Tanzania, ambako amesema Jumanne ambayo ni leo tutashuhudia helikopta ikitua nchini Tanzania, na siku zingine zijazo mbele tutashuhudia hiyo private jet ambayo imeshanunuliwa na bosi wake, na ametaja digits ambazo ni billions of money zilizotumika katika uwekezaji wa ndege hizo. Kama ni kweli ndege zitashuka zote mbili nchini Tanzania, natoa echo kwa Diamond Platnumz na Mungu aendelee kumzidishia na kufanya vitu vya tofauti zaidi. Na kama kweli hakutokuwa na uhalisia, Baba Levo tutakudai kila kitu chetu, kwa sababu wewe ndiye ambaye umeileta hii taarifa kwetu na kuufahamisha umma kwamba kuna jambo lolote linatarajiwa kati ya Diamond Platnumz na ndege ambazo inasemekana amezinunua. Hii ni Hatua TV, usisahau kusubscribe, turn on notification, kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia kuambia Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV, HATUA TV, HATUA TV, Hatua TV.